Tumefika salama tangu jana na leo tumefanya ama tunafanya mazoezi yetu ya kwanza na ya mwisho hapa katika uwanja wa Mkwakwani. Kufanya mazoezi haya katika muda halisi wa mechi ni ishara ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Kila kitu kimekwenda vizuri, programu yote ya Mwalimu Benchikha inafuatwa vilivyo kwa kusimamiwa na wasaidizi wake Mwalimu Farid na Mwalimu Selemani Matola, na hii maana yake ni kwamba tuko tayari kwa ajili ya vita yetu ya kesho dhidi ya Coastal Union. Sisi kama Simba tumejiandaa vilivyo kwenda kupata alama tatu mbele ya Coastal, japo tunafahamu ya kwamba haitakuwa rahisi kwa sababu tunakwenda kukutana na mpinzani wa moto, tunakwenda kukutana na timu ambayo tayari gari lake limeshawaka, tunakwenda kucheza na timu ambayo imeshakubali ushindani na timu yenye ushindani kweli kweli. Kwa hiyo vita itakuwa ngumu, vita itakuwa kubwa, lakini sisi kama Simba tumekula yamini ya kwenda kupambana tuwezavyo kwenda kuvuna alama tatu. Hatuko tayari kwa gharama yeyote ile kwenda kuwaudhi na kuwapelekea tena majonzi mashabiki wetu. Kwa mantiki hiyo, wachezaji watakwenda kupambana kunako uwanja huu wa Mkwakwani kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu mbele ya Coastal Union. Na tumewaambia wachezaji ya kwamba hii sio mechi nyepesi kwa minajili miwili. Ya kwanza, Coast amewaka, yupo katika ubora wake, yupo katika standard yake ya kimashindano. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu. Lakini la pili, Coast akili yake inamwambia kwamba anatuweza kwa sababu tumetoka kupoteza mbele ya Tanzania Prison. Yaani Coast akituangalia anasema haya, huyu kafungwa na Prison, mimi namshindwaje? Unajua hiyo anakuwa na mentality kama hiyo. Kwa hiyo ile inamboost, inamuongezea ari ya kupambana. Jamani, huyo kafungwa jana tu huyo, kwa wenyewe wanaongeza hali ya kupambana. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kwa minajili hiyo miwili. Lakini tumewaambia wachezaji wetu ya kwamba wawe watulivu, wajiamini na wasimame kwenye ubora wao. Tumepoteza mbele ya Prison, lakini hiyo haiondoi ukubwa, thamani na ubora wetu, na hiyo haiondoi thamani ya wachezaji wetu kwetu sisi mashabiki. Kwa hiyo watulie, kesho tukapambane kwa amri yake Mwenyezi Mungu, tutakwenda kupata matokeo. Wala hakuna wasiwasi katika hilo. Ni wachezaji kutokuwa na pressure, wasiwaze kabisa nini kimetokea kwenye mechi ya Prison. Wao hata kama kuna mtu alifanya makosa katika mchezo huo, makosa ya mchezo ule asiingie nayo katika mchezo, yani asiendelee kujisulubu na mashabiki wasiendelee kuwasulubu wachezaji kwa makosa ya mchezo uliopita. Badala yake wachezaji wawaze zaidi, wafikirie zaidi mchezo huu dhidi ya Coastal Union. Na mimi naamini kwa ubora tuliokuwa nao Simba Sports Club, kwa kikosi tulichokuwa nacho Simba Sports Club, kesho kwa amri yake Mwenyezi Mungu tunakwenda kutakata kunako dimba la Mkwakwani.
Msemaji, kwa hapa Tanga tulipofika, asilimia kubwa ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba Simba akifika Mkwakwani waga hakuna hatari sana kupata matokeo tofauti na timu nyingine ambazo zinakuja. Pengine hii inaweza ikawa ni advantage labda kwa upande wenu kwamba hapa ni
Sio kwa sababu Coast wanatuachia, ni kwa sababu ya ubora wetu Simba Sports. Na ndio maana huwa tunamkalisha Coast tunavyotaka. Tushamgongaga 7 Coast. Kwa hiyo sio hapa, lakini ilikuwa ni mechi ya nyumbani. Ilikuwa ni Uhuru, ni Arusha. Yes. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamfunga funga sana Coast. Lakini hiyo ni past ambayo haina mchango wote katika mchezo wa kesho. Mara nyingi tunawafunga Coast kwa sababu tunakuwa na kikosi imara, kikosi bora. Sio kwa sababu ya kihistoria ama kitu gani kingine. Na hata kesho tutapata matokeo kulingana na ubora tutakao kuwa nao kesho, sio kwa sababu ya historia. Lakini kesho haitakuwa rahisi, it won't be easy kupata matokeo kwa sababu Coast ni wa moto. Yani kwa muda mrefu Coast hajakuwa na kiwango hiki kwa zaidi ya miaka mitatu, miaka minne. Coast amekuwa nchecheme nchecheme, ananusurika kushuka daraja. Lakini safari hii Coast imekuwa bora, inaogopesha,
Inatishika, eh? Vibaya mno.
inatetemesha nafsi Coast. Lakini mechi itakuwa ni nzuri, Mechi itakuwa ni bora na wanasimba wataenjoy mechi kesho. Na sisi Simba huwa tunapenda kucheza na timu bora mithili ya Coastal Union ili tuenjoy mpira, mashabiki waenjoy na matokeo chanya yapatikane.
Semaji, tukitizama mmecheza michezo 16, lakini kwa upande wa Coastal wamecheza michezo 19. Mnaingia katika mchezo tofauti ikiwa ni alama 9. Mnaingia kwa tahadhari gani?
Tahadhari ni lazima. Yani anashika nafasi ya 4 Coast, eh? Yes, ameshika nafasi ya 4 so far, sio kwa kupigiwa kura. Ni kwa sababu kuna watu kawafunga funga huko, ameweza kufikisha pointi ambazo amefikisha na kufika nafasi ya 4. Hasa huyu si mpinzani wa kumchukulia poa hata kidogo. Coast haihatarishi nafasi yetu hata kidogo, lakini anahatarisha kuchukua alama 3 kesho hapa uwanjani. Kwa hiyo lazima uingie na akili timamu. Na nimeuona huu mchezo una tension kubwa, hata ukipita mitaani huko tension ni kubwa kweli kweli. Watu wa Coast wanautaka sana ushindi wa kesho. Sasa lazima na sisi tuingie kwa tahadhari kubwa, na tumechukua tahadhari zote, na kesho tunakwenda kumalizia kazi tukiwa tumejipanga vizuri ndani na nje ya uwanja.
Semaji, bila shaka tension kubwa nje inakuja mara baada ya nyinyi kupoteza mchezo uliopita na wao kusuluhu dhidi ya Azam FC japo walitangulia kupata goli. Mnahakikisha vipi kwamba ile mentality ya watu kwamba mnyama amepoteza na Prisons na sisi tunamudu kuelekea?
Ndio maana nasema ya kwamba pamoja na sisi kufungwa na Tanzania Prison, lakini Simba will remain to be Simba. Simba itabaki kuwa Simba na ubora wetu utabaki kuwa ule ule. Ile ni mistake ya dakika 90 ambayo imetupelekea kupoteza mchezo. Lakini asitokee mtu akatuchukulia poa ama akatudharau. We are Simba Sports Club.
Taumia.
Tutamfanya vibaya. Yani kama kuna mtu atakaa ajidanganye kwamba huyu kafungwa, huyu ameshatepeta, tunamwambia tu asijidanganye. We are Simba Sports Club. Sisi ni Simba, mfalme wa nyika. Tuna uwezo wa kubadilika ndani ya muda mfupi sana. Simba ile ya Morogoro ni Simba tofauti sana watakayoiona kesho hapa Mkwakwani. Kwa hiyo nimewaona wana hamham watu wa Coast, yani wana hamham, yani wameshaukwa, yani
Wana nini?
Yaani wanachukua na wawezi.
yani wanachukulia wanatumudu.
Wajirudie.
Ninawakumbusha again and again, this is Simba.
Wanafanyaje?
Hii ni Simba, mabibi na mabwana. Hatuko tayari kupoteza kwa mara ya pili na hatutapoteza kwa mara ya pili. Na kesho makosa yote ambayo yalifanyika, kwa sababu tulifungwa pale sisi siku ile kwa makosa yetu wenyewe. Nini cha kufanya? Ni kuondoa hayo makosa yetu na tufanye vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo niwape tahadhari, na hii ni very serious note, wasituchukulie poa. We are Simba Sports Club na hatujahamanika, tumetulia kwenye mstari wetu.
Na hamjahamanika.
Jamani, tumepoteza, let's focus, tuendelee na mashindano, tuendelee na mechi. Na wachezaji wamesha calm down, viongozi wame calm down, baadhi ya mashabiki wamesha calm down. Kwa hiyo kesho ni kwenda kufanya kile ambacho tumezoea kufanya hapa Mkwakwani.
Na hayo makosa.
Mmepoteza Morogoro semaji, akiwepo beki la AFCON Henock Inonga Baka, mkapoteza mabao mawili. Baka hivi sasa hayupo. Mnaamini kuna kitu kinapungua katika eneo la ulinzi la Simba, ikiwemo mnacheza na Coastal ambayo ina wachezaji ambao wana uzoefu kama kina Ibrahim Ajibu wa Migomba?
Katika eneo ambalo Simba Sports Club tuko imara sana ni eneo la ulinzi. Hilo ni eneo ambalo Simba tuko imara kweli kweli. Anakosekana Henock Inonga Baka, lakini hakuna pengo lolote. No Inonga, no problem. Yuko pale Ngome Kongwe, Kennedy Wilson Juma anasimama vilivyo na Che Malone, ukuta wa Yeriko, apiti mtu hapo. Yupo Hussein Kazi, bwana harusi atasimama.
Hajaisha tu.
Inaishaje?
Honeymoon ishaisha
Mbona kama mna wivu na kijana huyu kuoa?
Wabaya watu.
Mlikuwa mnamtamani.
Wala.
Wabaya watu sema.
Basi vumilieni, ndio bwana harusi huyo. Maana bana Anasimama pale Hussein Kazi, bwana harusi, anaweza akasimama na Shema Lon, anaweza akadabo na Ngome Kongwe, no problem. Kwa hiyo hakuna mashaka ya aina yeyote, vijana waliopo watakwenda kufanya kazi kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu.
Msemaji, sasa hivi imekuwa ni mjadala mkubwa sana. Kila tunapoandika kitu ama habari yoyote kuhusiana na Simba, watu wanatuambia kwamba waambieni Simba eneo la ushambuliaji, eneo la golikipa. Bila shaka mnaziona
Kuziona nini?
Hizo comment.
hizo comments za hivyo na mnazifanyia kazi ili kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union mambo yasijirudie.
Sijaelewa swali lako, ni too general.
Na hata uzuri tu afisa habari wa Coastal Union Abbas Al Sabri alisema mchana, akasema Simba ipi ya kutufunga? Simba hii ambayo yupo Fred anapitisha wapi goli mbele ya Ray Matampi goalkeeper hapa? Haziwaathiri ama haziwakwazi kwa namna yoyote?
Hizo comments mkiwa mnaziona.
Unapiga simu?
Sijui nani.
Msemaji anapigiwa sana eh.
Sisi tunajua tunachokifanya, na kwa sasa ni rahisi kupokea kejeli nyingi kwa sababu ya mchezo wetu uliopita. Kwa hiyo kila mtu anaweza akasema chochote, na ndio maana nimesema hapa tunawakumbusha kwamba sisi ni Simba Sports Club. Unaweza ukasema Simba ya Fredi ifunge Coast, ukatamba unavyoweza, lakini hii ni Simba ambayo iko robo finali, na hao wakina Fredi ndio ambao wametupeleka robo finali. Sasa tusiwatoe maana nyota wetu kwa sababu tu ya kupoteza mbele. Na hii ni moja kati ya shida kubwa ya mpira wetu. Ikitokea timu imefungwa, huwa hatujadili makosa specific ya mchezo husika, huwa tunajumlisha timu yote mbovu. Hiyo ni moja kati ya shida kubwa sana. Lakini yote kwa yote, kwa sasa hivi tunapokea maneno yote ambayo watu watasema, yote tunayapokea. Lakini dakika 90 za Mkwakwani hapa kesho zitakwenda kujibu kila kitu. Fredi Michael Funga Funga watakuja kumuona hapa.
Bado ni funga funga.
Ni Funga Funga
Ja nani tujabadilisha jina.
ili awe nani?
Watu wanamkatia
Wewe unajua na magoli mangapi Fredi Michael Funga Funga?
toka aje?
Amhesabu. Ana goli moja.
Watu wanatamani kuona
Hajaona vichwa vile.
Mechi nyingine mnakuaga mmelala sijui, I don't understand.
Alikuwa na mawili na assist.
Yote kwa yote, sisi tuna imani na wachezaji wetu, tuna imani na washambuliaji wetu, tuna imani na goalkeeping yetu. Makosa yaliyofanyika hayamtoi mtu yoyote thamani na maana, yanabaki pale pale. Na uzuri ni kwamba tunao muda wa kuwathibitishia watu kwamba makosa yale tumeyaondoa ama tumeyamaliza. Na sehemu pekee ya kwenda kumaliza hizo dharau ni kwenye mechi dhidi ya Coastal Union.
Msemaji, bila shaka mnaingia katika mchezo wa kesho bila kutizama nani anacheza leo, nani anacheza kesho.
kwenye ligi
Leo nani anacheza?
Young Africans na Namungo.
tani wenu.
Nawapenda waandishi wa Gamnani Update.
Kwamba wewe taarifa hukuwa nazo.
Wewe unakuwa nayo? Ufuatilii kiufupi.
Kwa kweli sio mpenzi sana wa mechi za watu wengine.
Unataka kujua utofauti, mmezidiwa alama ngapi?
Hapana. Tutakutana mwisho wa msimu.
Ila wao wanaangalia mechi zenu na huwa wanajipost kwenye Instagram.
Ni timu kubwa Simba Sports Club. Yes. Usipoangalia Simba utaangalia kitu gani kingine?
Na wanaangalia kwa ofisini kwa wote wamekaa.
Yeah, ni Simba Sports Club. Ni timu ambayo ina vitu vingi vya kuigwa na kujifunza. Ndio maana watu wanatenga muda na kuiangalia Simba Sports Club. Kwa hiyo usishangae ukiona haya. Usipoangalia Simba Tanzania hii utaangalia kitu gani? Nikwambie. Yes. Vitu vya kuvutia Tanzania hivi ambavyo unaweza kukaa na ukaangalia na ukaenjoy ni Simba akiwa anacheza, ama uangalie nini zile wanaitaga filamu za mbuga za wanyama. Ndio vitu pekee ambavyo unaweza ukakaa ukaenjoy. Umuone Simba Sports Club wanacheza, ama ukaangalie Kuna channel inaitwa Nat Geo inaonyeshaga wanyama kuanzia asubuhi mpaka usiku, au Tanzania Safari Channel ya TBC. Kwa hiyo ukimwona mtu anaangalia Simba Sports basi jua anaenjoy. Na mimi ninaohakikishia 99.9% ya Watanzania wanaifuatilia Simba Sports Club,
Kile kilichoonekana.
iwe ofisini, iwe majumbani, iwe hotelini, iwe kwenye mabasi, wanafuatilia Simba Sports Club.
Sawa, Abasi Sabri msemaji wa Coastal Union amesema kwamba anataka aende wakawapigeni kwenye mshono pale pale na muhakikishe wachezaji wenu wote wale mnaowaimba wawepo ili msije mkapata visingizio.
Sema nini ya kuwepo?
Anaitwa nani?
Abasi Sabri
Ni nani huyo?
Afisa habari wa Costa.
msemaji.
Asa mimi siwezi kumjibu msemaji wa Coast.
Kwa sababu gani? Na ndio mnakwenda kucheza nao.
Msemaji wa Coast nijibu mimi.
Basi wapangie booster yote, yani ipangwe wawepo pale. Yaani Fabrice Ngoma ndani, Ibrahim Malango ndani, Baba Kasari.
Shasari.
Bondia Chama ndani.
Wote hao.
Tutakutana hapo kesho.
Vijana wao wanafuatilia, lakini timu yao vijana wale wapo wanapeleka moto.
Unajua eh? Tutakutana kesho.
Hujafanya hivi sasa.
Sitatingishika.
Yatingishika.
Hatujakuzoea hivyo semaji.
Sijakuzoea, tujaenjoy.
Nini? Yaani leo bado sisi hatujakuzoea hivi.
Hehe, uliipiga hapo katikati lakini hii
Au Tanga kuna joto?
Tanga kuna joto.
moja basi.
Wanataka wenyewe vijana eh?
Mnataka wenyewe
Nataka sisi wenyewe.
Wasikuandame.
awe mtoto ameenda kushtaki, tunanyanyaswa kijinsia.
Wameshtaki?
Unyanyasaji gani?
Wapi huko?
Bwana, ngoja niangalie mipango ya maana maana hapa kidogo.
Kuna jambo.
Asi tumalize interview au bado?
Simu zinaita.
Mnataka tuhojiane mpaka kesho asubuhi?
Mpaka kesho asubuhi.
Wewe.